Hapo juzi kati fulani hivi Paula alikana taarifa za yeye kuwa mjamzito na alibisha kabisa pia kwamba hana ujauzito, lakini pia utakumbuka kuna kipindi pia alishawahi kufanya press yeye na mama yake walipokuwa pia wanafanya uzinduzi wa duka lao, wote pia wawili hawakuthibitisha taarifa za kwamba ni mjamzito. Sasa ile juzi kati kuna posti yake ambayo aliposti yeye Paula kwamba sio mjamzito, lakini bado watu wameendelea kukazia swala zima pia la yeye Paula kuwa ni mjamzito kwa sasa hivi, na ukiacha tu swala zima pia la kupoa kwake, lakini pia hata muonekano, the way ambavyo anaonekana siku baada ya siku, licha ya kwamba watu wanasema mimba yake imekimbilia kifuani, wala pia haionyeshi tumbo lake pia, yani sio ile mimba ambayo imekimbilia tumboni moja kwa moja, ni mimba ambayo imekimbilia kifuani, na ndio maana pia kuna watu wanasema sasa hivi amekuwa na mtindi mkubwa, mtindi umeongezeka, na ndio maana pia wengi wao wamekuwa hawajataka kukubali taarifa za yeye ambazo pia alishawahi kuzungumza kwamba sio mjamzito tena. Na taarifa yake hapo juzi kati aliyokuwa amezungumza kwamba yeye sio mjamzito. Taarifa hii bana ilikuwa imeandikwa na yeye mwenyewe Paula, akaandika: jamani, mimba gani hiyo nisiyozaa? Nimekuwa tembo au mtu asipendwe vizuri akanenepa, mshatunga mambo ya mimba, mnanichosha. Watu tusishibe pilau la sikukuu jamani, acheni kulishana matangopori. Msiu akamaliza pia na mfyonyo kama hivyo ambavyo pia imeonekana. Lakini kuna posti yake mpya ambayo imeonekana, posti ambayo amepiga alipokuwa pia ameenda kwenye shughuli ya Haji Manara pamoja na Zailisa, ambapo pia ya posti hii watu wanasema kwamba ujauzito wa Paula umekimbilia moja kwa moja pia kwenye kifua chake, na ndio maana pia sasa hivi hata akikaa vipi basi inaweza isionekane pia kwa tumbo, lakini pia kifua chake kikaonyesha, na wengi wanasema pia mimba yake imekimbilia kifuani pale, na ndio maana watu hawajataka kukubali kabisa pia swala zima la kwamba Paula yeye sio mjamzito. Mwisho wa siku pia watu wanasubiri siku ziendelee kuenda na siku kwa sababu siku hazigandi. Nimeona pia hata kwenye posti ya Mange Kimambi ambaye ameiposti ni kwamba taarifa ameenda kuthibitisha juu ya swala zima pia la ujauzito wa Paula. Mange Kimambi ambaye pia ameposti na yeye kwenye akaunti yake ya Instagram pale, ambapo pia akawa ameposti picha ambazo zinaonekana zilionyesha pia mama yake Paula, yani namzungumzia Kajala pamoja pia na Paula mwenyewe walipokuwa pia wameonekana pia wapo clinic, wameenda clinic pia kwa ajili ya kwenda kucheki. Lakini pia kuna ameposti picha tatu tofauti, moja ni clip, moja ni picha ya kawaida, afu nyingine pia ni clip ambayo inaonekana kabisa kwamba wametoka clinic. Alafu pia kuna nyingine ambayo ilikuwa imeonekana Paula pamoja na Marioo. Marioo alikuwa amemsindikiza clinic, Paula amekaa kiti cha mbele, Marioo amekaa kiti cha nyuma, yani wamejitenga kabisa, pia kila mmoja amekaa upande wake ili pia wasijulikane. Ambapo Mange na yeye amethibitisha hizi taarifa za kwamba Paula ni mjamzito na ameandika haya, na wapeni ofa ya content ya app ya leo ni hivi: Mange Kimambi app iheshimiwe, mimba ya Paula toka siku imeingia, sisi habari tunayo, tumesha wakamata kliniki mara kibao, tulisha mkata Kajala na Paula clinic, tulishamkuta Paula pamoja na Kajala clinic, tulishamkuta Marioo pamoja na Paula clinic, eti wakakaa mbalimbali kama hawajuani, wakati wa mbea wangu wana zoom tu, wakakataa wewe kuwa hakuna mimba, ila sasa hivi wanavaa maparashuti tu. Nyie Kajala suni anakuwa ni bibi wa taifa. Jamani, mje kwenye app exclusive kama hizi mnazipata. Maona bana eh? So imekuwa ni moja kati ya posti ambayo ameiposti Mange Kimambi juu ya swala zima pia la ujauzito huu hapo, na amethibitisha hilo kwamba tayari ujauzito upo. Lakini katika posti hiyo hapo ambayo pia Mange ameiposti ni posti ambayo pia nimeona comment ya Paula, ambapo pia comment ya Paula nayo inaonesha wazi pia amekubaliana na hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, ambapo pia Paula amekomenti kuna listi ya vitu vya mtoto na kutumia DM, we kama bibi yake umnunulie kutoka Marekani, alafu akaweka na emoji ya kopa kopa hapo, umeona eh?
Alafu pia Mange akaja akaireply tena hiyo comments kwamba mwanangu, mimi bibi mtu sina shughuli ndogo na kutumia stola ya Dio kabisa hapo Bongo hakuna mtu kawai kusukuma mtoto na stroller hiyo zaidi ya wake wa kina GSM watakoma mbona. Mama umepata mwanangu. Umeona bana kwamba mama umepata mwanangu, na yeye pia amejiita mama yake Paula moja kwa moja pia, ambaye pia ni bibi wa hako katoto ambako pia kanakuja. Kwa hiyo taarifa za Paula kuwa mjamzito zimeendelea kuthibitishwa zaidi, ambapo hata Mange pia na yeye ameamua kuliweka wazi hili, na Paula pia hajabisha kuhusiana pia na hiki ambacho pia kimetokea na hicho ambacho pia amekizungumza Mange Kimambi. So baada ya kuficha muda mrefu sana, ukiacha tu watu kuzungumza swala zima pia la kwamba ujauzito wa Paula umekimbilia kwenye kifua chake, licha ya kwamba pia watu wameendelea kuthibitisha hizo taarifa kutokana pia na muonekano ambao wanaonekana nao sasa hivi Paula, ye mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo kupitia kwenye ile comment ambayo pia amecomment kwa Mange Kimambi na ajabisha kwamba kuna vitu fulani hivi vya mtoto nitakutumia we kama bibi yake umwagizie huko Marekani ili pia mjukuu wako aweze kuvitumia. Lakini pia kwa maana hiyo ni kwamba tayari sasa hivi tayari Kajala anatarajiwa kuwa bibi, na kama ambavyo tunafahamu Kajala yupo na mtoto mmoja tu ambaye pia ni huyu huyu Paula. Kwa hiyo Paula anamletea mjukuu mwanadada ambaye ni mwigizaji anaitwa Kajala Masanja. So mambo zimekuwa hivyo na mambo pia zimeendelea kutaradadi sasa hivi town, na watu wanasubiria tu ile siku ambayo pia atafanyiwa baby shower ama pia siku ambayo atatuletea aka kaanko, ambako pia yeye Paula licha ya kwamba amekuwa akiendelea kubisha, lakini taarifa zinaendelea kuthibitisha na watu wameendelea kuthibitisha juu ya suala zima pia la ujauzito wake ambao pia amepewa na mtu mzima Marioo, ambaye pia wote watakuwa pia ni mtoto wao wa kwanza kabisa pia kuweza kumpata. Yaani kwa upande wa Marioo ni mtoto wake wa kwanza, lakini pia kwa Paula na yeye atakuwa ni mtoto wake wa kwanza kabisa huyu hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wewe ambaye pia ulikuwa unajiuliza maswali mengi na ulikuwa unafuatilia hii kitu, ukawa pia unajiuliza kwamba itakuwa vipi na inakuwaje, labda kwa sababu pia Paula alikuwa amekanusha na wewe unaweza kaa labda kama ulikuwa umekata tamaa, lakini ni kwamba ujauzito unaonekana upo bado, na mwisho wa siku pia kila kitu kinaonekana kipo wazi kabisa, na ndio maana hata Mange ameposti vitu ambavyo pia vina evidence ya kutosha kabisa, kuanzia walipokuwa wapo clinic, walipoenda pia na waliposindikizana, kuanzia aliposindikizwa na mama yake, lakini pia siku nyingine alipokuja kusindikizwa na huyo baba Kijacho ambaye pia ni Marioo, licha kwamba pia walikuwa wamekaa mbalimbali ili pia wasionekane kama wako pamoja na vitu vingine kaa hivyo hapo. Yo, sisi hapa kazi yetu ni kukuletea update kila ambapo pia inakuwa inaingia. Mimi naitwa Mshomari Toto Dada na hii hapa ni Marjo Media. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umefanya hivyo ili uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa pia kupata update zetu pindi tu tunapokuwa tunazi.